Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mambo vipi mtazamaji wa PMTV? Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Ibrahim Ambokile, mdau na mchambuzi wa masuala ya kisoka. Leo tunayo mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi tutagusia usajili ambapo unaendelea mpaka sasa hivi wa dirisha kubwa la usajili, lakini pia tutagusia yale ambayo yanaendelea katika anga zima la kimichezo. Nataka nikukumbusha kwamba PMBet ndio mchongo wa mjini. Hakikisha unabashiri kupitia www.pmbet.co.tz. Ambokile, mambo vipi ndugu yangu?
Niko vizuri sana.
Mzima? Mbona umekunja mikono hivi?
Ah, niko vizuri, chuma hiki. Ni sina shida, sina shida, sina shida.
Cha Mjerumani. Unasemaga chuma cha Mjerumani lakini nini? Akishiki kutu.
Ah, ni kimoja akishiki kutu mwingine.
Nani?
Chuma cha Mjerumani kimoja tu.
Ni kimoja tu.
Akishiki kutu ndo ni kimoja tu.
Sawa.
Eh, nakusikiliza.
Ambokile, nataka tugusie mpaka sasa hivi usajili.
Kwanza umependeza sana na umenawiri.
Asante.
Umenawiri sana.
Asante.
Niambie Piskali.
Nani piskali?
Nakusikiliza hapo, lete maneno.
Nataka tugusie usajili.
Eh.
Mpaka sasa hivi tunaona vilabu vya Kariakoo, nazungumzia Simba na Young Africa na Azam pia. Historia yao tukiangalia kama Kariakoo, japokuwa sasa hivi wanajiita matajiri wa Chamazi, nao pia kuna namna ambavyo wameanza kwa ukubwa zaidi kwenye dirisha hili la usajili. Kwa namna ambavyo tunaangalia dirisha hili la usajili, kila mtu akifanya sajili zake ambazo amezifanyia scouting. Unawadhani tunautazama dirisha gani la usajili na pengine labda ni scout ya namna gani ambayo vilabu tunaona wamedevelop kuifanya msimu huu?
Azam kama ingekuwa ni timu ambayo pengine imechukua ubingwa mara tatu mfululizo hivi siku za hivi karibuni na kuwa bingwa mtetezi kwa sasa, kama ingekuwa ni moja kati ya timu ambayo ingetrend sana kulingana na majina ambayo wameingiza kwenye kikosi chao. Ni wachezaji wazuri ambao wamewapata kina Moria na wengine. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho natamani kukiona ni kuona Azam inakuja kuleta ushindani wa namna yake. Azam inapaswa kuja kututhibitishia ile klabu ipo kwa ajili ya kusaidia Watanzania au kwa ajili ya kupambania ubingwa au liwalo na liwe.
Ndio.
Maana ukiangalia mpaka dakika hii Azam sio timu ya vikombe. Ni timu ya kusaidia wafanyakazi kina Saka au kina Shibuibe nao wao wafanyakazi.
Yaani hapo unakuwa unamaanisha ni kwamba ni miongoni mwa timu zinashiriki tu ziwepo kwenye ligi, lakini sio kwamba inapambania ubingwa huo.
Ili mradi. Yes, sioni determination ya management kwamba kama Simba na Yanga wanachukua ubingwa na wao wana quality na kila kitu, wao wanashindwa wapi? Unaelewa vizuri?
Si wanazidiwa, wanasema ni mashindano na mashindano kuna kuzidiwa. Pengine wanazidiwa ndio maana wanashindwa kuchukua ubingwa,
Mimi nitachelewa kuliamini hilo.
kwamba wanazidiwa.
Nachokiamini mimi kwangu, kwa maoni yangu, ni kwamba Azam kinachowaangamiza zaidi inaweza ikawa ni management. Wao wametaka kuwa na maisha ya mazoea kwamba sisi hii timu ipo tu,
Nafasi yetu iwe hapa,
iwe hapa tu basi, lakini hawaja.
hawahitaji kupanda.
Kama tunaamini au kama inaaminika ubingwa wa Simba na Yanga ni ubingwa ambao una nguvu kubwa sana nje ya uwanja, wao wanakwama wapi na waliwezaje kuchukua? Na sasa hivi hawawezi. Naelewa vizuri?
Kwa hiyo kuna namna kwamba Azam tayari ishafikia malengo yake na iko hapo hapo.
Yaani Azam ipo kwa ajili ya kukamilisha idadi ya timu 16.
Oh, Ambokile.
Ndio uhalisia. I make sense. Uwekezaji mkubwa kama ule leo unakuja kupata, unakuja kuambulia patupu kama msimu ulioisha. Maana yake nini? Makombe yote ambayo umeyashindania msimu uliopita kwa na ngao ya jamii ya kuanzia nusu fainali umekosa wewe, Muungano umekosa wewe, Mapinduzi umekosa wewe, CRDB umekosa wewe, NBC umekosa wewe. Sasa unafanya kazi gani?
Ndio maana mashindano kuna kupata na kukosa.
Hapana, ndio miaka tunakwama wewe tu kila siku. Hii Simba imejitafuta, imekuja kupata kwenye kombe la Muungano, imekuja kupata kwenye kombe la CRDB. Kwa nini Simba imefanikiwa na umefeli? Kwa sababu Simba kuna wakati ilikuwa inafeli kwa sababu signing zake zilikuwa ziko mbovu. Unaelewa vizuri? Yaani unataka kuleta kina Zikio wewe Mutale, umechanganyikiwa nini? Ndio maana kuna feli hapo. Sajili za Simba ilikuwa ni mbovu. Simba ilikuwa haina shida ya kiuchumi. Shida ya Simba ilikuwa ni kuleta majina sahihi ndani ya kikosi chao. Wenzako wana Azizo na Musonda, wewe unaleta Pao Malijobe. Utakwama tu. Na ndio maana kuja kuona hata dirisha dogo ambalo lilipata msimu uliopita ni kama limeleta kiburi kikubwa sana. Kwa maana gani? Wameleta wachezaji ambao wamekuja kuongeza kitu. Yale ukimwangalia Libasse na Mutale ni mbingu na ardhi.
Libasse
Na Mutale.
Mutale huyu.
Yeah, ni nani? Yaani Libasse na Joshua Mutale ni mbingu na ardhi.
Okay.
Kwa Simba wakajipata dirisha dogo, na ndio maana nao kumekuwa na jeuri kwamba kuna kitu ambacho wanacho. Kwa Simba ilikuwa haifeli, sio uwezo wa kifedha.
Ila
Simba ilikuwa inafeli kwa sababu ya saini zake mbovu kwenye madirisha yote.
na ukiangalia sasa hivi namna walivyoanza, unaona wanaenda kulirudia kosa ama wanaendeleza maboresho yao yale ambao wameanza dirisha dogo lililopita.
Simba
Yes, Simba sajili zao ambazo tatu mpaka sasa hivi kuna Kelvin Nashon, Chilambo, lakini pia nimemwona
of course, Hao waachana nao, hao wachezaji wazawa waachana nao. Hao wazawa achana nao, hao achana nao.
hawa tetesi akina Keletso wanaotajwa.
Yani Simba kuna kitu ambacho amejifunza cha kunasa saini sahihi, unaelewa vizuri, tofauti na miaka ya nyuma ambayo alikuwa anahangaika miaka yote. Na ndio maana mimi nilikuwa nakataa mtu akiniambia hii Yanga ilikuwa inachukua ubingwa kwa magumashi nje ya uwanja. Hapana, wenzako na Mayele, wewe una nani? Wenzako na Ziki, wewe una Paul Job, utachukua ubingwa? Huwezi kuchukua ubingwa. Na ndio maana msimu huu baada ya kupata watu saidi dirisha dogo wameleta ushindani, kwa maana sisi tunakitaka kitu kwa sababu quality tunayo. Simba ilikuwa inafeli kwa sababu ya quality mbovu kwenye kikosi chake.
Okay.
Unaelewa vizuri? Kwa nao kuna kitu ambacho wamekiongeza. Hata watakao kuja kimataifa hao. Yaani ni wewe unajua hizi Simba na Yanga ni rahisi sana mchezaji yani kuonekana ni bora au sio bora. Kila mmoja na kuona pale kwamba huyu jamaa ana kitu lakini mpaka tuchaji.
Mchezo wa wazi.
Huyu jamaa hana kitu kabisa.
Kuchaji ndo kumfanyaje mchezaji?
Piga mpaka manyanga. Unaelewa vizuri?
Ndio kidogo unakiona.
Yaani kwamba huyu jamaa wakupepelea huyu. Lakini huyu yuko vizuri. Kwa hiyo iko namna. Naamini kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanacho. Ukiniambia ya wachezaji wazawa, wazawa Simba wana mchango mdogo sana. Na ndio maana Simba imekamilika kabisa, wazawa wanaanza watatu. Mna mchango gani sasa?
Wale wale wanajirudia.
Wale wale kama Eliza Mganga kipotea mtoto kafa. Unaelewa vizuri? Kwa mchango mkubwa upo kwa wachezaji wa kigeni kwa asilimia kubwa. Kwa hapa ndiko ambako wameanza kuwini. Unaona kina Ahoua, kina Libasse, kina nani, unaona kabisa wow, kuna kitu ambacho kipo. Kwani Chama anarudi sasa alikuta wazawa nafasi ile? Sikaenda kawachomoa. Si ndio?
Ndio.
Elimu Pasa alikuta wazawa eneo lile, sikaenda kuwachomoa, wanacheza. Ndio mmoja akapewa thank you juice hapo.
Ndio.
Wategemea nini? Kwa kuna kitu ambacho Simba wameimprove katika kuja kuwaleta wachezaji ambao wanakuja kuleta ushindani tofauti na miaka ya nyuma ambayo Yanga wanachukua ubingwa kwenye ligi ya ushindani, Simba inapuyanga yenyewe sokoni.
Unamzungumzia dogodogo wa Simba.
Unaelewa ninachosema? Kupuyanga sio tusi.
Kwa hiyo sasa hivi unaiona inaenda kujirudia makosa ama maboresho unayaona dalili zake? Maana hata wazao walioletwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaimbwa sana na wenye viwango bora zaidi. Kelvin Nashon, Chilambo, japokuwa nafasi ilikuwa finyu zaidi kuipata pale Azam FC.
Sikiliza wewe.
Unaona uongozi umepata
Mchezaji mzawa anayeimbwa sana ni wachache mno. Hao wote hawaimbwi hao. Hizo ni promo. Yes. Wachezaji wazawa wanaoimbwa yuko Feitoto, huyo Idi Nado, namba sasa hizo.
Ibrahim Baka,
Ibra Baka and Bakari Nondo, Jo, hao ndio wanaoimbwa.
Jobu,
Hivi kwa na Bakari Msimu wa kitu gani?
Bakari Msimu.
Bakari Msimu amekutana na timu ambayo imemfanyia promo ila hana kitu cha kujieleza. Tumuone kwenye pitch. Uongo kweli? Huyo Chilambo wewe Chilambo kafanya kitu gani? Sio mchezaji mbaya, lakini ana kazi kazini kwake, atuletee kitu kwamba sasa baba Esther pumzika pale nafanya mimi. Unaelewa vizuri?
Kabisa.
Lakini bado ni mchezaji wa level ya kawaida. Tunamsubiri tumuone atakuja na kitu gani kipya.
Kwamba Simba imesajili mchezaji wa kawaida sana.
Wa level ya ushindani kimataifa bado inabidi apewe muda.
Yes. Ambao msimu ujao wanasema pengine wanataka ule ubaya ubwela ambao wameuahidi unaenda kufanya kazi msimu ujao.
Sasa Simba ishindane na Simba, Simba inashindana na Yanga. Kwa ubaya ubora wanajuana wao kwa wao, watakutana hapa.
Na ukiangalia namna ambavyo Yanga mpaka yeye sasa hivi maboresho anayafanya, japokuwa kuna kauli inasemekana kwamba Yanga inahitaji kujenga timu upya. Na tunaona sajili wanazofanya miongoni mwa wachezaji wenye umri mdogo zaidi, na pengine inaruhusu kusema timu inahitaji kujijenga upya, kina Juma Issa Bushiri, Sugar Boy, tumeona wachezaji kadhaa ambao wamepandishwa kina Mihamo. Kwako unazungumzaje sajili za Yanga?
Ni wachezaji wazuri ambao inabidi wapewe time kama vile ambavyo nimezungumza kwa kina Chilambo, kwa maana ya kwamba ni ngumu kuwekea garantii kwamba sasa hapa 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 sasa hapa. Kama Yanga itakuwa na signing bora zaidi za kimataifa, hawa wana kazi ya kuja kututhibitishia kwamba Yanga haikukosea kuwasajili. Unaelewa vizuri, wana kazi kwamba amemleta fulani, mimi ninachuana naye.
Unaelewa vizuri? Mfano mzuri napenda kuutumia kwa Faisal ambaye amejipambanua. Hayuko Yanga, hayuko Simba, no problem.
Na bado ana shine.
Unaelewa vizuri? Yaani huyu mpeleke Yanga anaanza, mpeleke Simba anaanza.
Fei Toto.
Uhakika. Anamweka nani benchi Simba pale Feitoto? Utakuwa kocha umechanganyikiwa. Huyo Chama mwenyewe mweki benchi pale Feitoto Chama.
Kama Fei na Chama
Nakwambia mimi hapa amweki. Yaani Chama mweke Chama amweke benchi Feitoto Simba hapo.
kwa licha ya yote, lakini Fei bado atabaki kuwa bora.
Hapana, hapana. Feitoto ni habari nyingine. Kwa sababu cha kwanza kuna wageni wengi. Wewe dimba dogo tu. Fei hatari wewe. Feitoto. Ah, Feitoto hatari. Feitoto na Chama anaondoka na Feitoto.
Kwa hiyo kama ikitokea moja ya timu hizi katika ambazo anataja kumtaka saini ya Fei Toto akimchukua, amekuwa milamba dume.
Ni uhakika yule popote anacheza hakuna kumweka benchi pale Feitoto. Hakuna, hakuna. Feitoto ni habari nyingine ishe. Ni hatari mno. Kwa hawa wachezaji wa Yanga kazini kwao kuna kazi.
Ndio.
Kwa sababu cha kwanza wana deni na wana Yanga. Wanataka waone wamekuja kufanya nini Yanga. Hilo la kwanza. Lakini kwa sasa ni mapema kuyamaliza maneno kwa sababu bado hatujaona signing ambazo za international ambazo wamezileta. Wakizileta sasa hapa sasa leo kuna kazi. Bado ukiangalia Yanga pingili ya mgongo bado ni nzima, haijavunjika. Hapo namzungumzia Maxi, Duke Abuya, Yao Kwasi, wote hao kina nani hao, kina Bakari, kina nani, wote wako pale.
Yao kwa.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Kwa Yanga Africans mimi ukiniambia wanajenga timu, kujenga timu ilikuwa ni kauli ya vijiweni ya kujifichia uchochoro mwisho wa msimu. Walikuwa wanaitumia sana Simba.
Ila ukweli unasemaje?
Wewe Simba sasa hivi kuwafuata kwamba wanajenga timu.
Hapana, tumeona.
Eh? Simba walikuja na slogan wanajenga timu. Wakasajili vijana kwamba ni muda wa kukimbizana umri. Wako wapi wewe?
Wameishia muda mchache.
Wamejenga timu. Mimi kwangu Yanga inafanya maboresho. Yanga ndio timu pekee ambayo imekuwa na wachezaji wengi kwa muda mrefu kwenye mafanikio yao. Kwa wanachokifanya ni kuharmonize kikosi. Unaelewa vizuri? Kukifanyia maboresho. Tunaongeza pale pale 7, 8, 9 waingie kwenye mfumo.
Wewe binafsi Ambokile, mpaka sasa hivi ndani ya sajili hizi chache ambazo zimefanyika za Young Africa, hivi kwako umesema hapa naiona hii hata kama inaweza ikachukua project ya muda mrefu, lakini inaweza ikakubali ndani ya muda mfupi.
Mimi wachezaji wa Yanga ambao wameingia wote watatu wazawa. Yaani natamani waje waniaminishe, mimi sitaki niwasemee.
Yupi ambaye kidogo namuona huyo ni rahisi kuingia ndani ya mfumo kwa muda mchache?
Unajua Yanga kuna maeneo ambayo yani wale wote bado yani kuwasemea kazi kwa sababu mimi sija bado.
Yaani viwango vyao bado havikupi imani ya kuwazungumzia kwamba
Yaani mpaka niambie Chuma, sikiliza. Sisi wewe ulisema utuamini, sisi tunafanya kazi.
uone uwanjani.
Haimaanishi kwamba hawawezi kufanya kazi, ila inabidi mpaka nione kazi. Unajua Yanga sio Fountain Gate. Yanga sio Azam. Unaelewa vizuri? Yanga sio Singida Black Stars.
Yanga sio KMC wala Mashujaa.
Utapambana zako huko kuja kutafeli. So si ule kapambana Singida huko, si ndio? Kaenda Simba kule, utovu wa nidhamu na mambo mengine, chakali, karudi huko huko tena.
Alishaini
Unaelewa vizuri? Haya matimu makubwa haya yanahitaji discipline ya hali ya juu sana.
kabisa.
Kujitambua kweli ni kikubwa mno, lakini vinginevyo utarudi ulikotoka. Sasa wanapaswa kujua Sheani kwa nini apate nafasi Yanga, alafu Abushiri naenda kucheza, una kitu gani extra kwamba kocha akuone we ni mali? Ndio maana sasa hawa sitaki nimalize maneno ila mpaka niwaone, kwa sababu Yanga dudude kubwa.
Tofauti na Shea.
Unafurahia mafanikio ambayo unataka umepambana. Je, wewe unakwenda kuongeza nini?
Kwa kazi ipo kwao.
Yaani mimi kwa hawa madogo natumia discipline katika kuweza kuwazungumzia, kwa sababu ni marufuku kumkatia mtu tamaa. Unaelewa vizuri?
Kabisa.
Anaweza akakusurprise muda wowote. Hawa inabidi wakathibitishe ubora waliokuwa nao. Yanga simewaona wanacho kitu, wakaonyeshe kitu na watuambie kwa nini ambao wako kule kina Farid Musa walikuwa wachezi.
Na mpaka sasa hivi tumeona kuna namna pia wameliangalia upande wa benchi la ufundi. Pengine Ibrahim, mimi na wewe tutakuwa miongoni mwa watu ambao tutakubaliana na hili. Klabu ya Yanga ndio timu ambayo msimu ulioisha wamefanya mabadiliko mengi ya benchi la ufundi, walimu wengi ambao wamepita pale. Sasa hivi tunamuona mwalimu mpya ambaye alishatangazwa na tunaona wamebadilisha safu nzima, kocha msaidizi, viongozi kadhaa pale ndani ya benchi la ufundi. Unaona pengine mabadiliko makubwa ambayo injinia amejaribu kuyatazama na anahitaji kuyafikia ndani ya msimu ujao kupitia hawa walimu ambao wametangazwa.
Yanga Ndio timu pekee ambayo benchi la ufundi kwa 80% limeenea, kila mmoja kwa idara yake kuliko timu yoyote.
Kwamba yani
Yaani benchi la ufundi limeenea kwa 80%, kila mmoja na idara yake.
limekamilika.
Unaelewa vizuri? Kwa 80%. Na ni benchi bora kwangu, sina mashaka na qualifications za makocha. Ni makocha wakubwa vizuri sana, wana CV nzuri ya kucheza international kabisa.
Kabisa. Si wote wanakujaga na CV
Sijakataa. Yaani kuna mwingine anakuja na CV ya ukocha, lakini kwenye kucheza hana CV ile. Unaelewa vizuri?
lakini ndo wanao.
Ehe. Yaani sio kama kuwabagaza hao wengine, wana uwezo mzuri sana. Najaribu kuangalia mmoja baada ya mwingine. Yaani wewe huyu alikuwa ni kocha, yaani huyu ni kocha wa mipira iliyokufa. Je, ameshawahi kupiga mipira iliyokufa? Imo. Yanga wanaye.
Nani huyo?
Mfuatilie mpiga mipira iliyokufa, mwalimu wao. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Wanaye. Sasa kuwa na hao watu haitoshi peke yake kama hautofanya maboresho bora kwenye dirisha kubwa. Unaelewa vizuri? Mfano mzuri alikuja kocha anaitwa Benchikha. Ni kocha bora kabisa ambaye alikuja Tanzania. Lakini Simba ilimpa changamoto ya afya ya akili mechi ikiisha. Unaelewa vizuri?
Ndio.
Amekuja na CV kubwa ya Super Cup kachukua hapa. Kawabamiza Al Ahly. Lakini mwisho wa siku alikuwa anawezaje kufanya kazi? Kocha mkubwa mchezaji Paul Mariobo, wote wanaweza kufanya hiyo kazi.
Ismail Sado.
Akachomoka, jamani, familia na nitaka nikae karibu na familia, kumbe akashaona huku hamna kitu. Kwa hawa ambao wamekuja ni makocha wazuri na CV bora kabisa.
Kajaribia CV.
Lakini wachezaji ambao Yanga wamewatarget, maana sasa hivi hapo kimya sana. Wachezaji ambao wamewatarget, je, ni bora wataendana na hawa makocha?
Sawa, tukitazama sasa hivi wote maboresho yote huku Yanga wamefanya maboresho kuanzia benchi la ufundi, lakini Simba tumeona bado wanaendelea kumwamini mwalimu Steve Barker, lakini
Au ungechanganyikiwa na mwacheje Beka?
wewe umekubaliana naye, lakini umemuelewa.
Yaani kocha, yani kuna kitu ambacho mimi niseme Beka hajaikuta Simba imecheza mechi 10 kama sitokosea.
Amekwenda bado ndo kwanza wana
Bado. Na ndio maana hata dirisha dogo tunalizungumza ni kwa sababu ya ratiba yetu ya ligi ilikuwa na viporo vingine ambavyo havina msingi. Lakini kwa asilimia kubwa Beka amehusika kwenye msimu mzima. Wachezaji wote wakina nani hao wamecheza mechi nyingi sana wakiwa na Simba na kocha wa Steve Barker.
wakiwa na Steve Barker.
Kwa hiyo kumwacha itakuwa ni changamoto, labda itokee apate dili lingine kubwa. Bwana sisi kwa hapa si hatuwezi. Hapo sasa bwana nenda. Lakini katika hiki ambacho amekionyesha na tayari ashaiunganisha timu, unaona kitu timu ishaanza kuwa na mtiririko mzuri wa kucheza. Kumwacha yani kwa maamuzi yako tu from nowhere, utaonekana na changamoto zako.
Sasa moto unawaka ama tuseme moshi umeanza kuvuma kuelekea kwenye dabi. Sasa kila mtu hofu na macho yake anaitazama kwa namna hii.
Yeah.
Simba ambayo ile ya moto tumeiona namna ambavyo imefanya pale visiwani Zanzibar, lakini ikaja kuonesha pia uwanja wa General Isamuhyo pale dhidi ya mtani wake huyu Young Africa. Dabi unadhani sasa hivi inaweza kuwa nyepesi mbele ya mwananchi ambaye tayari alishajiwekea utawala wake kwamba yeye pengine ikikutana na Simba kazi yake sio kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba anatawala mchezo?
Mbali na maboresho yanayofanywa na Young Africans, mbali na kwamba watazamaji kuona kwamba Simba imeimarika kuelekea dabi ya Kariakoo ngao ya jamii, Simba inapaswa kuiheshimu Yanga sana.
Kwa nini?
Yaani isiingie kwa kujiamini kumaliza game. Ndio yale ambayo ilitokea Isamuhyo. Sawa?
Kwamba tayari washatawala mchezo.
Simba ilianza na approach nzuri dakika za mwanzoni, lakini ilikuwa inaruhusu kufanya makosa build up ya Yanga kupita kwenye njia za Simba inavyotaka. Unaelewa vizuri? Yaani ingekuwa ni timu nyingine ushapigwa dakika 10 goli 2, au uwanja umeinama mazima.
Ndio.
Lakini angalia Yanga ameruhusu goli 2 mapema, lakini uwanja wa kuinama. Tafsiri yake ni nini? Wewe hukumheshimu Yanga wakati unakwenda kucheza naye. Kwa dabi hii Simba siingie kichwa kichwa. Na Simba ikitokea imefungwa dabi ya ngao ya jamii, mvurugano mkubwa sana Simba.
Kwamba tayari ataanza
Nakwambia, kwa sababu Yanga sasa hivi hata kama ikitokea imepoteza, wasema okay sawa, sisi tushachukua mara kadhaa, tunaimarisha timu katika kuja kufakamia ligi na mashindano mengine. Unaelewa vizuri?
ila mnyama
Mnyama akipotea hapa kwenye ngao ya jamii na uchaguzi ulivyokuwa na vurumai, wanafukuzana.
Mimi ninachokwambia kwanza nakuelekeza ule uhalisia.
Kwamba mzee ataingia matatani.
Yaani Simba katika msimu ambao anapaswa kuwa na utulivu zaidi ni huu msimu, kwa sababu una mambo mengi. Alafu Simba wanaongoza wao kwa wao kupigana sabotage ndani kwa ndani mle mle. Kila mmoja anataka aonekane mzuri kwa bosi Mo. Hiyo ni short.
Sawa, Ibrahim, tumalize na hili. Kuna chuma kingine kimeshuka kwa ajili ya majaribio, japokuwa takwimu zake zimewaridhisha matajiri mpaka kumleta Keletso, nyota kutokea Mali.
Sasa
Na hizi umemsikia taarifa zake, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao Steve yeye ametoa kama suggestion ya kuja kumwangalia kwanza kupitia michuano ya Kagame ambao Simba inaenda kushiriki. Kwa namna ambavyo umemsikia vizuri na namna uhitaji wa Simba ulivyo, unadhani pengine nao wanaweza kabahatika kutoa mchezaji bora zaidi kutoka Mali kama ilivyo Yanga walivyotoa Diarra?
Unajua mara nyingi unapoleta mchezaji wa kumfanyia majaribio huna uhakika na kazi unayoifanya.
Kwa nini? Si lazima uchunguze kwanza.
Kama amefanya kazi kubwa na umemfuatilia na goli zake 12, majaribio ya nini?
Pengine ameshaini huko. Je, huko ataweza kuendana na kasi na combination na wachezaji wa huko?
Hapana. Magharibi kule Mali hali ya hewa haitofautiani sana na huku kwetu. Unaelewa vizuri? Kama mchezaji umemuona ni bora, umemfuatilia na scouting yako, sio ya kuungaunga mwana, majaribio ya nini? Hao ndio kinazana kolibali hao. Mimi nimeshtua kwa sababu kama mchezaji ana takwimu bora, majaribio ya nini?
Kwa hiyo wewe ungeshauri vipi kwa huyu?
Wewe malizana naye.
Unahofia asije akatokea kama John Shayo wa ambaye alikuwa MVP.
Vilabu vyetu vinahofia kuingia mazima kwenye kufanya signing kwa wachezaji kwa sababu haviko serious kwenye ufuatiliaji wa wachezaji wanaowataka siku za mbeleni. Na ndio maana wachezaji wengi ambao wameingia dirisha dogo Simba, mikataba wamemalizana nao juzi hapa baada ya kuwaona. Maana yake nini? Tuna shida kwenye scouting. Hakuna budget ya ufuatiliaji. Si ndio? Mwanamke ambaye unamwamini, unamjua kabisa nimemfuatilia, unamuoa. Si unaelewa vizuri? Lakini kabisa huyu dishi no signal. Gusa achia twende kwao.
Sawa bwana Ambokile, mimi nikushukuru ndugu yangu.
Unishukuru liweje?
Asante.
Sawa. Ndio nipe mkono.
Sawa bwana, huyo ndo Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani. Tumezungumza mengi, tumegusia tetesi za usajili, lakini tumetazama, tumeangazia mchezo wa dabi Ngao ya Jamii ambao unatarajiwa kwenda kuchezwa mwezi wa 10. Namna gani ambavyo tunautazama, ni hayo yote tunayazungumza ndani ya PMTV. Mimi naitwa Kaina, nikwambie tu kwamba PMBet sasa hivi nakuletea PMTV Extra, ambapo huko zipo series nzuri za kibongo, Bosi Mchawi Part 2 inapatikana huko, lakini bila kusahau wale wapenzi wa movie za Kituruki, A Mother's Love inarushwa huko kupitia shilingi 1000 tu ya malipo unaweza kuipata burudani yote hii. Nilikuwa na director Visa ni nyuma ya kamera. Shukrani sana.